Hivyo Yesu.
That's why my sister, she said, we don't need to bring our religion.
Ndio maana akatumia neno la kusema kwamba hatuhitaji kwenda kuhubiri dini zetu.
We need to introduce people to the King of Kings.
Ni lazima tuwatambulishe watu mfalme wa wafalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jesus said, tell them the kingdom of God is here and it is now.
Yesu aliwaambia, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia na sasa ni huu umefika.
The king, he said, go out, heal the sick, cast out demons, raise the dead, cleanse the lepers.
Mfalme anasema nendeni nje mkaponye watu, mkafukuze pepo, mkafufue wafu na kuwaponya watu wenye ukoma,
Show them the power of God.
ili muwaonyeshe nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can't go out for witnessing without showing people the power of God.
Huwezi kwenda kushuhudia bila kuonyesha madhihirisho ya hizo nguvu ambazo umebeba.
Your number one goal when you reach someone
Kwa hiyo lengo la kwanza unapokutana na mtu
is to demonstrate the power of Jesus Christ.
ni kuonyesha ile nguvu ya Yesu iliyokuwa ndani mwako.
Okay, my brother, what is your problem?
Kwamba unaweza ukauliza tatizo lako ni nini?
Are you sick?
Je, unaumwa?
Do you have witches visiting you at night?
Je, wachawi wanakusumbua usiku?
Do you have demons?
Je, unasumbuliwa na mapepo?
What is your problem?
Lazima uulize una tatizo gani?
The medicine is here.
Kwa sababu dawa ipo na unawaambia ninayo dawa.
I have the medicine. The kingdom is here. It is right now.
Kwa sababu ufalme wa Mungu uko hapa, unahitaji nini?
What do you need? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
We need to demonstrate the power of God.
Ni lazima tudhihirishe ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani mwetu.
Paul said the kingdom of God is not only word, but it is power.
Na Paulo anazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu sio katika maneno maneno, lakini ufalme wa Mungu ni katika nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And maybe you can say, but me, I don't have any power.
Na unaweza ukasema labda mimi sina nguvu.
You have it.
Unayo hiyo nguvu.
You just need to give the Holy Ghost a chance to move through you.
Bali unahitaji tu kumpa nafasi Roho Mtakatifu ili atembee kupitia wewe.
Pray for the sick again and again and again and again.
Ombea watu wanaoumwa tena na tena na tena na tena.
Jesus Christ is faithful.
Kwa sababu Yesu Kristo ni mwaminifu
And he will reveal himself.
na yeye atajifunua.
Maybe not at the time that you prayed,
Inawezekana sio wakati ule tu ambao umeomba, lakini baadaye
but later on, they will be healed and they will know it was Jesus.
wataponywa na watajua kwamba ni Yesu aliyewaponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Amina. So today I'm going to talk about how to raise disciples.
Kwa hiyo kama ambavyo tumesema pale mwanzo kwamba leo tunakwenda kujifunza ama wakati huu tutajifunza jinsi ya kuinua ama kuwafuasa wanafunzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can lead a lot of people to Jesus.
Unajua unaweza ukawaongoza watu wengi sana kwenda kwa Yesu,
Then you can send them to the church
halafu ukawapeleka kanisani, halafu ukapata matatizo makubwa mno.
and you get a big problem. Like my sister said here, she just wanted to run from the church.
Kama ambavyo alishuhudia jana dada akasema yeye alikuwa anataka kukimbia kabisa kanisa, hataki.
She comes into the church and she meets with them. The first thing they are do, they are covering her up.
Kwa hiyo anaingia kanisani kama kawaida yetu, wanawahi wanaenda kumfunika na vitenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How would you feel? Do you feel welcome?
Kama ungekuwa ni wewe pengine ungejisikia kukaribishwa.
Do you think Jesus is offended that she came to the church?
Je, unafikiri Yesu anaudhiwa na mtu anaangalia kama alivyokuwa ameenda kanisani? Unafikiri Yesu alikuwa anachukia kwa nini ameenda kanisani?
Jesus is rejoicing that she came to the church today.
Lakini Yesu alikuwa anafurahi kuona mtu mmoja alikuwa amepotea amekuja kanisani.
And the Holy Spirit knows how to talk to people.
Na Roho Mtakatifu anajua jinsi ya kuzungumza na mtu huyo, tusimsaidie.
I want to tell you, for me, before Jesus, my dress was not honorable.
Unajua mimi kabla ya kuwa na Yesu hata mavazi yangu yalikuwa sio mazuri, sio ya heshima.
But you know what? I didn't need people to tell me that.
Lakini sikuhitaji watu waniambie.
The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu alisema na mimi.
And little by little, he began to tell me, Linah, you can't wear that anymore.
Taratibu taratibu Roho Mtakatifu akawa ananiambia kabisa, Linah, hautaki kuvaa vazi hili.
But why? I love this dress. What? I can't wear this dress.
Na yeye akawa anasema, kwa nini nisivae? Ninapenda gauni hili.
But the Holy Spirit was speaking to me, no, acha.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi ndani, anasema hapana, lazima uache kuvaa namna hiyo.
No more. No more. Give Holy Spirit the chance to speak to his people.
Kwa hiyo ni lazima tumpe nafasi Roho Mtakatifu aseme na watu wake.
I'm telling you, he is very faithful.
Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then we have, for example, I have some other disciples. For example, Mohammed. I send him to the church.
Na kwa mfano, na mwanafunzi mmoja anaitwa Mohamed, alafu nikamtuma Kanisani au nikampeleka kanisani.
He got saved. He goes to the church.
Ameokolewa sasa, ameenda kanisani,
He reaches the door.
akafika mlangoni,
The greeter asks him, "What is your name, sir?"
na aliokuwepo mlangoni anampokea, anamuuliza jina lako nani?
"Oh, naitwa Mohammed."
And then he answered that my name is Mohammed.
"Oh, Mohammed. Oh, we need to change your name right now."
Asema, Mohammed, hapana, ni lazima tubadilishe jina lako. Ndio siku ya kwanza tu amekuja kanisani ukatoka kuokoka. Tumeanza nabadilisha jina lako.
I say, they're making my job very difficult.
Kwa hiyo nafanya kazi yangu kuwa ngumu sana.
You get people saved, they go to the church and they run away.
Kwa hiyo unawashuhudia watu wanaokoka, unawapeleka kanisani, lakini wakifika kanisani yale mapokezi tu, huyo mtu anaona bora akimbie aondoke.
Bwana Yesu asifiwe. We need to give people time.
Ni lazima tuwape watu muda.
We need to welcome them.
Lazima tuwakaribishe kwanza.
I want to tell you something.
Nataka niwaambie kitu.
When revival comes to your church,
Unajua uamsho unapokuja ndani ya kanisa lako,
it is very messy.
unajua ni hali fulani inakuwa ya utaratibu usiokuwa wa kawaida.
There is a lot of things going on.
Kwa sababu kunakuwa kuna vitu vingi vinavyokuwa vinaendelea ama vinatokea hapo.
There's a lot of demons.
Kutakuwa kuna mapepo mengi, kutakuwa kuna uchawi mwingi utakaodhihirishwa hapo, kutakuwa kuna dhambi nyingi zitakazofunuliwa hapo.
There's a lot of witchcraft. There's a lot of sin. But these are newborn babies.
Lakini hawa wanaokuja ni kama watu wachanga waliozaliwa.
Babies are messy. They have a lot of problems. They have a lot of needs.
Unajua mara nyingi watoto wana mahitaji mengi, wana makosa mengi, wanakosea sana watoto.
But babies are a sign of health in the church.
Lakini watoto ni ishara ya afya ndani ya kanisa.
When you have a lot of newborn babies, new believers coming into the church,
Unapokuwa una watu wachanga waliozaliwa upya wanakuja kanisani,
this is a sign that God is moving.
hii ni ishara ya kwamba Mungu anatembea.
You don't need to be afraid if things look a little bit messy for a while,
Na huwezi kuwa na hofu ya vitu vikiwa haviendi vizuri kanisani kwa hawa watu wachanga wanapokuwa wameingia kanisani kwako, kwa sababu Yesu yuko hapo anaendelea kutenda kazi.
because Jesus is moving. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
I want to talk about the New Testament revelation for transformation in the church.
Nataka tuzungumze kwa habari ya ufunuo wa namna ya kubadilisha watu katika Agano Jipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When Jesus came,
Unajua Yesu alipokuja
there was a shift
kulikuwa kuna mabadilishano ama mabadiliko,
from the way God dealt with sin in the Old Testament
jinsi ambavyo Mungu alishughulika na dhambi katika Agano la Kale
and the way he was dealing with sin in the New Testament.
na namna ambavyo alishughulika na dhambi katika Agano Jipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, let us turn to John 8,
Hebu twende tukafunue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8. Yohana sura ile ya 8
verse 1 through 12.
mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ninaomba nisome mpaka ule mstari wa 4 na mwingine atanisaidia mstari ule wa 5 mpaka wa 12. Nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Kwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Mstari wa 4, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Mstari wa 5 mpaka wa 12.
Wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao, akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, "Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?" Yesu aka Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, "Hakuna, Bwana." Yesu akamwambia, "Wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena."
Amen.
Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Utaratibu wa Agano la Kale
For someone that was caught in adultery,
wa mtu ambaye alikuwa amekamatwa katika uzinzi
it was punishment.
ilikuwa ni adhabu,
It was death.
ilikuwa ni kifo.
Stone her to death.
Alikuwa anatakiwa kupigwa mawe mpaka kufa.
This was the Old Testament way to deal with sin.
Hiyo ilikuwa ni utaratibu wa Agano la Kale, namna ya kushughulika na dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. The Old Testament, they had the law and they had punishment.
Kwa hiyo walikuwa na sheria, lakini walikuwa na adhabu katika Agano la Kale.
And this is what many of us are still doing.
Lakini hichi ndio kitu ambacho wengi wetu mpaka sasa hivi bado tunafanya kwenye Agano hili Jipya kwetu sisi.
In many churches, we have the law and we have punishment.
Na katika makanisa mengi tuna sheria na tuna adhabu.
If people sin, they are punished.
Kama watu ni watenda dhambi, basi wanaadhibiwa.
Okay, this one, she did adultery, get her out of the church.
Kwa mfano, unaweza ukasema pengine mtu amefanya uzinzi, ameanguka kwenye uzinzi, tunamfukuza kabisa kanisani, asiwepo.
Maybe we'll make people very scared to sin like her.
Kwa hiyo pengine tunafikiri hii itamfanya awe anaiogopa dhambi,
Maybe this woman will be so ashamed that she won't do it again.
au mtu huyu tukifanya hivyo atakuwa na aibu sana na itamfanya asifanye tena hili kosa.
Bwana Yesu asifiwe. I want to ask you a question.
Nataka niulize swali.
Was the law and punishment enough to change people?
Je, sheria na adhabu zinatosha peke yake kumbadilisha mtu? Swali. Sheria na adhabu peke yake zinatosha kumbadilisha mtu tabia? Kwa muwazi tu.
Inatosha au hatoshi?
Yes, inatosha.
They're saying it's enough.
Is not enough.
It's not enough. It's not enough.
Kweli havitoshi peke yake.
That is why we have Jesus now.
Na ndiyo maana tunaye Yesu sasa, kwa sababu zile sheria na adhabu hazikutosha kubadilisha watu, ndiyo maana akaja Yesu.
If it was enough, then there was no reason for Jesus to come.
Kama ingekuwa inatosha adhabu na sheria, basi Yesu asingekuja.
Bwana Yesu asifiwe. The law does not change people.
Sheria peke yake haiwezi kumbadilisha mtu ama kubadilisha watu.
Punishment does not change people.
Adhabu peke yake haiwezi kubadilisha watu.
Bwana Yesu asifiwe. I want us to look at people that go to jail.
Nataka hebu tuangalie ama tuangazie watu ambao wameenda gerezani.
They break the law.
Wanavunja sheria, wanapata adhabu.
They get a punishment. Do they change?
Je, wakitoka gerezani, mwizi akitoka gerezani akija uraiani anakuwa ameacha wizi?
Is the jail changing anyone?
Je, magereza imembadilisha mtu yoyote tabia?
Hamna, hata kidogo. Wanarudi tu tena na tena na tena. Ukifika jela utaona ni watu sio muda wa kwanza kwa yeye.
So when you go to the jail, you can see that it's not even the first time to be there.
Many times people in jail, they 75% of people in jail, they have already been there before.
Kwa takwimu na utafiti ambao tumefanya, asilimia 75 ya watu ambao wako magereza ambao wamefungwa ni wale ambao walishawahi kufungwa wakarudia tena wakafungwa. Kwa hiyo asilimia 75 ambao wako ndani ni wale ambao walishawahi kuwa ndani.
Bwana Yesu asifiwe. So if I tell somebody, stop drinking alcohol.
Kwa hiyo nikimwambia mtu acha kunywa pombe,
Stop it, you're breaking the law.
unavunja sheria, acha kunywa pombe, alafu anakunywa, alafu nikamwadhibu,
Then he drinks. Then I give him a punishment. Is he going to change?
je, yule mtu ataacha kwa sababu nimemwadhibu?
Hamna! There's no power in the law.
Hakuna nguvu katika sheria,
There's no power in punishment.
hakuna nguvu katika adhabu.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, let us read Romans 8.
Warumi sura ya 8, kitabu cha Warumi kwanza mpaka ule wa 4. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Warumi 8:1-4. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao wa sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Mstari wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi Tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Hallelujah.